Wewe twende.
Ah, wewe na acha kiherehere bana. Umebeba tena unataka kubeba kabla mimi sijabeba.
Huyu ni gefene.
Wewe bidii yako ndio itafanya wewe ukule bana.
Achana ma eh?
Bidii yako ndio itafanya ukule.
Ai.
Siwezi kaa hapa vile unakaa.
Sasa basi kwani iliandikwa wapi ati wanafunzi hawaendagi?
Wewe ulisikia wapi hiyo? Ulisikia wapi?
Huyu sijai muona akibeba huyu.
Na kweli saizi nani ndiye kiongozi wa nini wa elimu?
Na mimi sijawahi muona kanapanda pikipiki huyu.
Ni Matiang'i. Ama Amina Mohamed. Watoto wa Amina Mohamed.
Ama wazazi wake
Uche.
Wewe.
walimukataa.
Ona. Kwani wanakula nini?
Stage ngapi?
Ni 100.
Kai. Mbona si 80?
Ah, mafuta ilipanda.
Tena utanifikisha kweli?
Vizuri sana.
Hauna helmet like for real, utaniangusha.
Helmet si haitakubeba, ni mimi ndio nitakubeba.
Kwa sure utanifikisha poa?
Vizuri sana.
Are you for real?
Niko poa.
Thank you.
Nitakubaya simu tukifika huko.
Kai, hebu
Niko sawa kama madam.
akukue kinu usiniangushe.
Sitakuangusha madam. Eh, nitakuangusha na vile kwa hivi. Hata saizi haina maroho. Saizi ni mapema kwenda shule.
Mm.
Si ndio? So tukate hivi alafu tuende kwangu.
Mm.
Then nitakupeleka hadi shule kwenyewe. Mi, eh, mi mwenyewe.
Uko sure?
Alafu nitakupikia budget.
Are you for real?
Eh.
Oh.
Alafu I hope babaka atakupea pocket money. Si ndio?
Ni kidogo hata itoshi.
Gani? Amekupea pesa ngapi?
3,000.
Haya, mimi nitakupea 20,000.
Kai.
Haya, alafu unaona pale Best Lady?
Mm.
Nitakupeleka pale alafu shughulikia nywele vizuri. Unaona?
Mm.
Alafu cha pili hata nilikuwa nimesahau. Unaona hii simu? Bora ukubali maneno yangu, si ndio? Nitakubaia.
Hii simu yako?
Eh, nitakupea.
Utaniachia mimi?
Eh, nitakuachia.
Niko najua mimi sinanga simu.
Nitakuachia ni 80,000.
Promise me.
Eh, sure.
To bet.
Eh.
Uko sure?
8,000.
Sawa, twende basi.
Twende.
Mm.
Sawa. Naona hii project hii ni yangu, alafu hii gari ni yangu.
Eh?
Ah, hii gari ni yangu. Hii.
Kwa serious.
Eh, juu nilikuwa nimechukua.
Ulisonga tu kiplani.
Eh, ni akili.
Hii akili ni nywele.
Alafu I hope nitakupea ufunguo gate, si ndio?
Ni sawa.
Ni ah.
Okay.
So hii nyumba ni yangu. Naona vile iko.
Iko smart.
Ah. Basi nyumba ya wageni iko hapa hivi.
Really?
Yeah.
So, like for real? Hii.
Yeah.
So unanipeleka hapa?
Eh, alafu jioni tutaingia, so nitakutembeza tembeza hapa hivi then nikupatie hii.
Kai.
Eh, niko na pesa. Hmm?
Okay. Njoo imewekwa hapa. Ah, mimi naingia tu.
Ah, ingia ingia tuna ingia tuna.
Okay, been going through these issues. Have to confirm this. Kinani hapo msichana hajafika shule. Have to confirm.
Mwalimu naye ananipigia simu saa hizi, kuna nini? Habari mwalimu?
Yes, Mr. Nelson.
Mzuri sana.
Ya, nilikuwa napiga simu confirm kwamba msichana wako hajafika shule.
Unasemaje? Hajafika shule?
Yes.
Sasa wacha nifuatilie sahi sahi. Haya, nakupigia.
Please confirm then let me know.
Time imefika, nataka kwenda shule sasa.
Time imefika?
Nimeshafika like ukifika kwa gate kama umechelewa unarudishwa.
Nitakupeleka.
Sahi ama?
Eh.
Alafu my promise, ulisema utanipea simu.
Simu.
Eh.
Ah, siendi sasa hivi. Sasa nauliza, huyu msichana wangu nani alimbeba asubuhi?
Eh. Eh. Msichana yupi?
Huyu mwenye mnapelekanga stage kila siku.
Ah, oh. Ah, haka naona hivi.
Eh.
Huyu msichana alibebwa morning hapa.
Alibeba na nani?
Na akamzee kingine kipara hapa. Kuna kamzee tunasimama.
Huyu mzee anakuanga hapa wa kipara kipara huyu.
Eh, huyo wa kipara ndiye alimbeba asubuhi.
Huyu mwenye anapenda kuchokoza chokoza wasichana.
Basi basi ndiye alimbeba.
Sasa mbona nimepigiwa simu na mwalimu kwamba msichana hajafika shule?
What?
Hajafika shule. Na huyu kijana ameonekana hapa kutoka aenda asubuhi.
Tangu asubuhi hajaonekana.
Sasa msichana wangu hajafika shule na sasa inabidi mnipeleke mpaka mahali huyo kijana anaishi.
Eh. Eh. Na vile nilimwinua mkono nimbeba akakataa. Akacha kuzee.
Eh? Sasa unajua mahali huyo kijana anaishi?
Lakini mimi najua mahali anaishi. Najua.
Nipeleke mpaka.
Kama hajafika kwa nyumba lazima kuna kitu.
Eh. Nipeleke mpaka kwa huyo kijana.
Hebu twende.
Unajua sasa mkianza kufanya kazi hivi, kuna wenye watamharibia kazi.
Eh. Eh, ndo naona huyu
Mtoto anafaa aende shule, mimi sijaenda kazi, naambiwa mtoto hajafika shule.
anatuharibia kazi huyu.
Sasa hiyo ni tabia gani?
Wacha nikupeleke.
Nipeleke kwake saa hii saa hii. Unasema ni hapa kijana anaishi hapa?
Ni hapa. Unaona hata pikipiki ndio hii hapa.
Okay.
Ingia hapa hivi, nyumba yake ni hii.
Eh.
Sasa kuna mlango pale.
Sasa utanisubiri ama utanionyesha mpaka nyumba?
Ah, mimi sitaki kukaa hapa.
Eh.
Wacha niondokee. Sitaki waleta ajue ni mimi nimekuleta hapa.
Nipe. Nipe receipt.
Na usimwambie tafadhali.
Siwezi mwambia.
Sawa.
Nisaidie sana.
Sawa.
Na watu kama hao kwa street yenu, mnafaa watu kama hao mnawachukulia sheria.
Sawa. Ukimpata sasa utakuja na complain hapa.
07.
43 43 82 04.
Sawa.
Ah. Sawa, asante.
Nimekuja.
Haya.
Umesema niingie hivi?
Ingia hivi. Nyumba ni hii, gate, mlango iko hapa. Haya.
Simu nitakupea lakini si sahi.
Like for real? So unaniruka na ulinipromise unanipea simu, alafu na pocket money.
Pocket money. Acha nitakutafutia simu kabambe, alafu nikupee, nitakutumia pale hivyo pocket money after 3 days.
Kabambe.
Yeah.
Kabambe.
Hiyo simu ya pattern si kabambe.
Button.
Yeah.
Mi naenda na hii simu shule.
Hmm? Sasa si walimu watachukua.
Naenda na hii simu shule. Mm-mm.
Mm.
Wewe ulinipromise unanipea hii simu. So hii simu naenda, ah, hapana, kwanza niwekee hapa pesa.
Nitakupea. Nitakupea.
Nataka kwenda shule.
Hmm?
Ulinipromise unaniwekea hapa pesa. Cash.
Saa hizi nao pesa ziko mbali kidogo.
Sasa tumagree unanipea hii simu. Alafu unanipea na pesa.
Nitakupea lakini si nitakupea hii.
Ah ah, mi naenda na hii. Huwezi nidanganya hapa. Imagine umenifanyia hivyo alafu na nikipata ball na mimi ni student like Jesus.
Ah, we.
Fungua hapa. Wewe kijana. Fungua mlango, fungua mlango. Hii tabia umeendelea nayo hii, utafikiri sasa leo umefika Kigongo. Hii mlango fungua matuvunje. Hii mchezo umeanza kucheza hapa.
Baba, wewe ni mkali, watakuua wewe.
Fungua mlango, fungua mlango kijana, ama tuvunje mlango. Kijana sikia? Huyu kijana sikia? Nivunje hii mlango. Kijana, wewe ndio unaweka wanafunzi kwa nyumba hapa.
Kwa nini wewe boss, nini inaendelea hapa?
Wapi? Eh? Eh? Huyu ameweka kijana wangu kutoka asubuhi mpaka saa hizi. Kijana ajenda, msichana ajenda shule.
Wewe ameweka wasichana kwa nyumba.
Ameweka
Hapana.
Na huyo
na nasikia ni tabia yake sana. Sasa leo atajua ni ameguza pabaya wewe.
huyu umeona huyu jamaa?
Kijana eh.
Huyu jamaa ni mzoea kupita pita na wasichana. Na naona amekuja na ndio.
Sasa msichana wangu akipatikana kwa hii nyumba,
Sasa wewe umemwona?
Sasa waje tufanye hivi.
huyu msichana anasema msichana yuko kwa hii nyumba.
Waje tufanye hivi.
Hmm.
Wewe wamesema wamekwambia msichana ako hapa. Sasa tufanye hivi.
Ameniambia kwa hapa.
Wewe sisi tuingie kwa nyumba tusachi nyumba.
Hmm.
Kama hakuna msichana sisi tunatoka.
Sawa. Lakini kama hapo ndani kijana utajua serikali ilibadilika.
Kama hako, hebu tuangalie nyumba. Hebu toka tuangalie nyumba wewe.
Utajua hii serikali sasa sio ya Raila.
Wewe unaharibu wasichana wewe.
Hakuna mtu.
Hakuna mtu hapa unasema nini wewe?
Unasema hakuna mtu. Tulia hapo, tulia.
Hii mlango leo utoke hapa kama hakuna mtu hapa kwa nyumba.
Bagi ndio hii.
Hako wapi?
Bagi ndio hii.
Hii baka ni ya?
Ni msichana wangu wa shule hii.
Ni yangu.
Hii ni mtoto wako hii?
Eh.
Eh, huyu
Hapana, hii bagi ni yangu.
Eh, kijana.
tutaonesha mtoto huyu.
Kumbe hii tabia umezoea. Nilisikia nikaambiwa wewe kijana umezoea. Hii vipara unanyoa. Unanyoa vipara hapa kumbe unadanganya watoto uko na pesa. Kijana, hebu niangalie mtoto hapa. Mwangalie vizuri kabisa. Huyu asifanye kwenda. Huyu kijana tabia gani anako nayo? Eh?
Aha. Unaona viatu?
Viatu ndio za shule.
Unaona viatu ndio hizi?
Mbona unasema hakuna? Mbona unasema yuko?
Wewe mtoto ako wapi?
Hmm?
Sema mtoto ako wapi wewe?
Hayuko.
Mtoto ako wapi?
Sema mahali yako.
Sema mtoto ako wapi? Mtoto ako wapi?
Sema.
Hebu mshikilie hapo, acha niangalie kwa kitanda huku.
Angalia.
Utasema ongea mtoto mahali yako.
Kijana leo mrefu.
Uko. Ya huyu.
Eh?
Ya huyu ndani.
Ako huko ndani.
Amemshika ndio huyu amefungia hapa ndani.
Si huyo. Anasema yuko.
Eh, toka.
Si huyo. Hebu mtoe.
Wewe unakwambia uende shule unakuja kukaa hapa na watu wa vipara.
Hebu mtoe.
Hebu toka.
Si huyo.
Huyu mtoto venye mimi nalipa shule pesa mingi, nimeng'ang'ana kung'ang'ana hii yote, mtoto anakuja kuharibia pesa hapa.
Mzazi anaharibu pesa wewe. Toka.
Si huyo.
Kijana wewe nakwambia utajua pesa ninalipa huko.
Mzazi anaharibu pesa yake na wewe uko hapo unachezea pesa yake. Unajua hujui.
Hawa watoto.
Twende.
Wewe nafikiri umeenda shule kumbe umekuja huku kwa wanaume.
Hawa wanafaa waende police station hawa.
Eh?
Twende.
Hebu toka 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 toka.
Wewe, asitoroka huyo. Wewe. Hiyo, wazazi wengine wanawaambia muende shule.
Eh?
Mimi
Hii tabia hii umeanza lini? Mtoto wangu.
Si Kaa hapa.
Si huyo. Eh? Hapa hapa. Wewe unaniambia umeenda shule.
Kaa hapa wote. Kaa hapa chini. Kwanza wewe unasumbuanga wewe.
Unatembea na hao watu, hao watu wa vipara hao. Eh? Unatembea na watu wa vipara kama hao.
Wewe, huyu msichana wapi? Unasema msichana hayuko kwa nyumba.
Hutaki kusoma?
Huyu ni nani? Huyu ni ng'ombe.
Hutaki kusoma?
Si huyo.
Huyu ni ng'ombe.
Si huyo.
Wewe.
Huyu ni nani kijana?
Sema
Huyu ni nani? Huyu ni nani huyu?
kijana.
Eh?
Unataka kuharibu watoto wenyewe.
Wewe ndio unaharibu watoto wa watu shule.
Eh? Wewe nikuulize swali wewe.
Sitarudia, sitarudia.
Mbona ukwenda shule?
Nikuulize swali. Nikuulize swali wewe.
Sitarudia.
Nikuulize swali wewe. Unajua mzazi anapitia majukumu gani wewe kwa
Sitarudia.
Huyu anajua pesa inalipa huyu.
mtoto kwenda shule? Unajua?
Sitarudia.
Unajua?
Hawa.
Unaharibu watoto wenyewe.
Vijana, nishikie, nishikie. Nishikie hawa vijana.
Unaharibu watoto wenyewe hii. Unajua unaharibu watoto wenyewe wewe.
Kama hii ndio maisha umechagua.
Sasa kitu ya kufanya mzazi.
Sio ndio maisha umechagua.
Wewe.
Sio ndio maisha umechagua. Mimi nalipa pesa, wewe unakuja kuharibu.
Unataka kutoka. Unataka kutoka. Wewe unaharibu watoto wenyewe wewe.
Sitarudia.
Halo afisa.
Unaharibu watoto aje.
Sitarudia.
Pigia polisi.
Hapo ni police station. Unaongea na Bwana Joseph.
Usianze kutoka.
Naomba mfike hapo kwangu kidogo. Hapo kwa jirani hapo. Kuna kijana wa bike hapo ananiharibia mtoto wangu wa shule.
Eh, ndio huyu.
Ningependa kuja muangalie sasa hivi.
Wewe unaenda.
Tafadhali tafadhali. Haya.
Unaharibu watoto wenyewe wewe.
Sasa nyinyi wewe sasa kama umeamua umeishi na huyu mtu wa kipara.
Kaa hapa. Wakae waje wakae jail ndani wawili.
Eh? Amsuri namna gani na uniambia unaenda shule?
Shikani.
Ile pesa nilikupea ziko wapi?
Kaa chini. Kaa chini.
Kijana. Unashinda kudanganya watoto wa shule. Eh? Unashinda kudanganya watoto wa shule hapa. Na hii vipara ya kunyoa na huna pesa.